Uhali gani mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa Serengeti TV, karibu katika meza ya michezo siku ya leo tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo inapatikana kwa jina la Serengeti TV. Mimi wako naitwa Paulo Agustino Machia, napenda kukaribisha katika magazeti ya leo ambayo yametufikia siku hii ya leo. Tuanze gazeti la Habari Leo. JPM, Dr. Mwinyi ameanza vizuri, aitabiria Zanzibar kuwa kama Dubai, ampongeza Maalim Seif. Pichani namuona Rais John Pombe Magufuli akiwa na Rais wa Zanzibar na makamu wa kwanza wa Zanzibar Maalim Seif na Dr. Mwinyi wakiwa na furaha huko wilayani Chato ambapo jana walikutana kwa ajili ya mazungumzo. Majaliwa amsifu Magufuli alivyoibadili nchi kiuchumi. Huyu ni Waziri Mkuu wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa akimsifu Dr. Magufuli ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii utaipata ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Jafo awabana madedi watano kuhusu lishe. Hii utaipata ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Habari Leo. Serikali yazuia kupandisha ankara za maji. Utaipata ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Habari Leo ambapo serikali imeamua kuzuia kupandisha ankara za maji, maana unakuta bili imepanda lakini ulipaji unakuwa ni tofauti. Anza na gazeti la Nipashe. Wenye viti vitongoji waswekwa mahabusu. Utapata ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Msaidizi hayati Askofu Banzi anaye afariki dunia. Hii inatokea huko mkoani Tanga ambapo Askofu Banzi alifariki wiki iliyopita na hatimaye tena msaidizi wake afariki dunia. Tutoe pole kwa jimbo la Tanga ambapo Anthony Banzi alifariki na msaidizi wake. Sisi kama Serengeti TV tunatoa pole kwa jimbo la Tanga. Magufuli amwita Maalim Seif shujaa. Utapata ukurasa wa pili gazeti hili la Nipashe. Pichani ni Rais John Pombe Magufuli akisalimiana na makamu wa rais wa kwanza wa Zanzibar Maalim Seif. Mbaroni tuhuma za kuuziana dhahabu wakiwa gesti. Watu wanauziana dhahabu wakiwa gesti. Gazeti la Jamvi la Habari, maadui zetu wangefurahia kuona tunagombana, JPM. Hii ni ziara ya jana ya rais wa Zanzibar, makamu wake Maalim Seif. Majaliwa, Rais Dr. Magufuli ametutoa mwelekeo mpya kiuchumi kiutawala. Hii utaipata ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Serikali yatumia bilioni 2.8 ununuzi vifaa wezeshi wanafunzi mahitaji maalum. Hii utapata ukurasa wa pili wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Uganda waiga mfano Tanzania katika uchaguzi wake. Hizi zinatokea huko nchini Uganda ambapo serikali imeendelea kufanya uchaguzi na bila kutumia mtandao wa internet. Hizi zinasaidia kuepusha mambo ya misukumo na uvunjifu wa amani. Gazeti la Mwananchi, vyama sita vya lamba shilingi bilioni 1.4 za ruzuku. CCM ACT wazungumzia mgawanyo Chadema kigugumizi. Sakaya ashangazwa kiasi cha fedha kilichopewa CUF. JPM, Dr. Mwinyi na Maalim Seif wamerejesha matumaini. Pichani naona wakiwa na furahi kabisa Rais John Pombe Magufuli na Rais wa Zanzibar Mwinyi na makamu wake Maalim Seif. Bunge la Marekani lapiga kura kumtoa Trump. Hii utapata kurasa wa 27 wa gazeti hili la Mwananchi. Waziri Aweso apiga marufuku mamlaka kupandisha gharama za maji. Hizi utaipata kurasa wa tatu gazeti hili la Mwananchi, ambapo waziri anayehusika na wizara ya maji Aweso ameamua kuwapiga marufuku mamlaka kupandisha gharama za maji. Kikweli wananchi sasa hivi ni hali ngumu, lakini waziri ameamua kuwasimamia na kuondoa kabisa gharama za upandishaji wa maji. Waganda wapiga kura wakiwa na dosari. Hii utapata kurasa wa 23 gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Majira, Magufuli sitawaacha, ahadi yake kuwa rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi. Maalim Seif asema mwanga wa maendeleo umeanza, wenyewe waahidi kuunganisha Wazanzibari. Hii utapata ukurasa wa 4 gazeti hili la Majira. Mageuzi makubwa elimu ya juu yaja. Hii utapata ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Serikali ya baini hujuma ya miundombinu ya taifa. Hii utapata ukurasa wa 5 gazeti hili la Majira. Serikali yaagiza mfumo wa sheria kufunguliwa upya. Mbise, tunashukuru Rais kwa kuyapa thamani madini. Hiyo tuipata ukurasa wa 7 gazeti hili la Majira. Gazeti la Mwananchi michezo, ujanja bahati viliamua mechi Simba na Yanga. Pichani ni Kocha wa Simba Suleiman Matola akiwa ameshika tama lake. Ni vita ya mtaka kiganjani urais RT. Huyu ni mkuu wa mkoa wa Simiyu ambapo ni rais pia wa riadha Tanzania. Pata gazeti lako la Mwananchi uweze kupata habari mbalimbali za michezo na hasa burudani. Gazeti la Nipashe michezo, Kaze tulishika Simba, lakini awataja Chama Miquissone chanzo cha wekundu wa Msimbazi kushindwa kutamba katika fainali hizo. Serikali ya mwaga mamilioni Stars, Baka hatihati kumkosa Messi. Pichani ni John Raphael Bocco akabidhiwa fedha na naibu waziri wa michezo. Gazeti la Nipashe. Gazeti la Majira, Kaze huu ni mwanzo, bado VPL, wachezaji kuwasili na kombe leo mchana, waandaliwa mapokezi ya aina yake. CEO Simba atuliza mashabiki, waelekeza hasira kwenye ligi. Hilo ni gazeti la Majira. Gazeti la Jamvi la Habari Spoti, serikali yaikabidhi Taifa Stars posho kuelekea CHAN kuanzia Zambia Januari 19. Pichani ni John Raphael Bocco akabidhiwa fedha na waziri wa michezo Abdallah Ulega. Masau Bwire, tungealikwa Zanzibar tungetoa ubingwa. Huyu ni msemaji wa Ruvu Shooting Masau Bwire akitoa tambo zake ambapo Ruvu Shooting hawakushiriki. Gazeti la Habari Leo michezo, Stars yaondoka mifuko imenona. Kocha Kaze azawadia mashabiki kombe. Huyu ni kocha wa Young Africans Cedric Kaze ambapo ametoa taji la Mapinduzi Cup na kuwazawadia washabiki wake. Matola akubali Yanga bingwa. Chege hafurahii mwanaye kumuita Hot Shata. Hiyo utaipata ukurasa wa 21 gazeti hili la Habari Leo. Tenesi wenye ulemavu kuchuana mwezi ujao. Hii utaipata ukurasa wa 23 gazeti hili la Habari Leo. Nipende kukushukuru kwamba kukualika kukaribisha katika wanafamilia wa Serengeti TV. Naitwa Paulo Agustino Mwana Machia. Nipende kukaribisha, nikutakie siku njema. Asanteni sana na karibu katika ulimwengu wa Serengeti TV. Pata kilicho bora. Serengeti TV, pata kilicho bora.